Mount Kenya. Why are you being tear gas? Umefanya nini? Especially in holy places.
Mimi napigwa tear gas na kupigwa na wahuni na polisi kwa sababu mimi ndio niko na dawa ya kutoa William Ruto aende nyumbani. Kwa sababu one, ninamuelewa vizuri sana. Number two, pahali mimi niko na umaarufu, tuko na kura karibu milioni 7. Kwa hivyo ananiogopa sana na angetaka kunizuia nisiende kwa wananchi, na hasa pale Mlimani Kenya ambaye mimi niko na umaarufu sana, eneo hilo limeamua kumfukuza aende nyumbani. Yeye angetaka kuligawa ndio hiyo kura isikuwe na maana, na mimi nimemkataza, na nimemkataza kupitia kwenda kwa mikutano na kuongea na watu ya sehemu hiyo. Kwa hivyo angetaka kunitatiza nisifike kwa wananchi. Siku nilikuja Narok tariki 24, alinizuia kufanya kampeni kwa sababu huyu Masikonde alipata kura 6,000. Kama ningekubaliwa kufanya mkutano wa saa moja angepata kura 10,000. Kwa hivyo mimi ndio anaogopa sana katika upinzani, na ndio unaona hakuna mtu mwingine anapiga katika upinzani, mimi peke yake ndio ninapigwa. Mpaka saa hii ameanza kutupiga kanisani, kupiga wamama, kupiga watoto pale Othaya Witima, walikuwa wamepanga kuniua hapo kanisani. Mpaka wa leo askari wanajulikana, wale walikuja kutuua hawajashikwa. Zile magari za polisi zilitumika zinajulikana, madereva hawajashikwa. Yule regional commander wa Nairobi ambaye alipanga hiyo mauaji na hiyo vita hajaachishwa kazi, hajashikwa, hajashtakiwa. Na sidhani watashtakiwa kwa sababu walikuwa wamepangwa na William Ruto na Murkomen na serikali. Lakini sisi tunasema hakuna shida. Tulikuwa kwa Inspector General tukaongea na yeye na akatuambia turudi tarehe 16, atuambie amefikisha wapi, tutarudi. Lakini tuko na habari huko ndani ndani, kwa sababu officers wengi wa polisi wamekasirishwa sana na hiyo vitendo ya polisi kushikana na wahuni kuumiza Wakenya. Maofisa wengi wa polisi karibu 95% hawataki hii maneno ya kupiga watu, kupiga watu risasi, kuteka watoto nyara, kuua watu. Kwa hivyo ndani ya polisi tunapata information mingi sana. Wametuambia uchunguzi umekamilika, wale maofisa walitupiga wanajulikana, wale wanasiasa walipanga na kutoa pesa wanajulikana, lakini inakanyangwa wasistakiwe. Lakini wacha tungoje tuone vile itakuwa.
Tukiwa hapo kwa makanisa, we have seen you visiting most of the churches in Mount Kenya. What measures are you taking to also visit kanisa, tuseme Narok Town, Samburu, Laikipia? What measures are you putting?
Unajua mimi sasa, kama sasa siku nilikuja Narok walinipiga na kunizuia, lakini mimi sikufi roho, nitakuja. Kama sasa siku ya Valentine Day tarehe 14 nataka kusherehekea siku hiyo na Wamasai, na nitakuwa pale NSM, pale Melili Ward nyumbani kwa Orpoya Kamwaro.
Sambalai.
Tuko na sherehe kubwa sana ya kusherehekea uteuzi wake kama katibu mkuu wa chama cha DCP, na tutakuwa pale na Wamaa karibu 20,000 tukiwa na sherehe kubwa ya maombi, sherehe ya kukula na kusherehekea na kuimba nyimbo za kitamaduni na kufurahia utamaduni wa jamii ya Wamaa. Nitakuja na wabunge tele, wanataka kuja kukaa na Wamaa. Tumeuliza Kamwaro watengeneze nyimbo za Wamaa, mavazi ya Wamaa, atuchinjie kimaa, tukuje tuketi huko tuongee na Wamaa, tuongee mambo yetu na tupendane na tuelewane na tusherekee pamoja. Na tariki 23 nikielekea Kisii ambaye tuko na mikutano kubwa sana, nitapitia Narok Town pia kuja kusema asanti kwa watu ya Narok Town kwa kuchagua Masikonde na kuchagua DCP. Kwa hivyo nitakuwa hapo Narok, kutakuwa siku ya Jumatatu around saa 5 nitakuwa hapo nisalimie watu ya Narok, alafu nipitie hapo tusalimie watu pale Mulot, alafu wa Kipsigis wamekuwa wakitaka sana kuniona, nitasimama Bomet niweze kuwasalimia Wakipsigis ambaye ninawapenda sana, wananipenda, walinipigia kura kama naibu wa rais, na ninakuanga na shukurani sana na hawa, na sijapata nafasi ya kuja kuambia asanti. Hawa hawakunitoa kwa kiti, William Ruto ndio alinitoa. Mimi sina shida na Wakalenjin, walinipigia kura, niko na shukurani, wananipenda sana, mimi niliwatetea sana. Hata hii maneno ya shares niliambiwa ati mimi nasema ni hao nilikuwa naitia shares zao kwa sababu walipigia serikali kura na wapati, na pia wameniambia wameumia sana, wameumia kama Wakenya wengine. Nitapitia hapo Bomet wasalimie, alafu tuende Kisii.
Tutakuwa huku Kisii karibu siku 3 na Bwana Fred Matiang'i.
In the same Valentine Day, date 14, in Nesamplai, we have some leaders who are vying the Narok North parliamentary seat in DCP, and they wish to be there. Are you allowing all leaders in Narok North to be there?
Mimi nimealikwa pale na ni matumaini yangu ya kwamba Ole Kamwaro amealika Wamaa wote na watu wote wa DCP. Hakuna mtu anazuiwa kuja katika sherehe na kuja mahali tuko. Wale watu wote wa DCP, wale watu wanatupenda, wale watu wafuasi wa Ole Kamwaro, wafuasi wa DCP, wafuasi wa Riggy G, Wamaa, mashemeji yangu, marafiki zangu, wote wamekaribishwa. Tukule, tusherehekee, alafu tuongee mambo yetu, kwa sababu sasa sisi tumekuwa familia moja, lazima tupange mambo yetu na lazima tuketi pamoja chini ya miti tupange mambo yetu.
On that note, Your Excellency, on that note, Your Excellency.